Katika mochari ya jiji, huzuni imetanda hewani huku familia zikikumbana uso kwa uso na ukweli wa vifo vya wapendwa wao.
Wenye mmeua, simamisheni hapo, msiwe watoto wengine. Sikizeni kilio cha watoto na msikize sisi kama wazazi, kama single mother, mtu unalea mtoto hivyo, mtu anaenda anaua mtoto wako vibaya. Watoto wacheni kuwa watoto wadogo wenye wana makosa, na ujua watu hata wako kesho hata uawa na mtu mwingine.
Machozi yalitiririka ovyo wakati Faith Indeche akiomboleza mwanawe Elvis Musavi mwenye umri wa miaka 25.
Mtoto wangu hakuniongelesha,
Sorry.
ameacha mtoto mdogo wa miezi 6. Mtoto wangu alirushwa kwa barabara kama mwizi. Hata kama alikuwa amekosea, ungemshika umpeleke mahali. Amepigwa risasi ya mgongo huku pamoja na mkono wake ingine amepigwa risasi.
Faith anasema Elvis alikuwa tumaini lake pekee na sasa kila kitu kimepotea. Ombi lake la mwisho ni kuweza kumzika mwanawe kwani tayari amekata tamaa kuhusu kupata haki.
Watoto wetu wamekufa. Mtoto wangu ndiye alikuwa tegemeo yangu, ndiye alikuwa kila kitu kwa maisha yangu. Amekuwa kama mzee wangu kwa kila kitu. Mtoto wangu ako hapa City Mortuary, sina mbele na sina nyuma. Vile mtoto wangu anaweza fika Western, nimfikishe huko, nimtoe hapa nimpeleke nyumbani, imekuwa ngumu kwangu.
Rafiki yake Elvis, Boniface Mutua, anasema alitembelea eneo la tukio ambapo Elvis alipigwa risasi na hakuona dalili yoyote ya silaha, akisisitiza kuwa Elvis hakuwa tishio kwa polisi.
Polisi mwenye aliua Elvis, best yangu, alimuua juu alimtishia na nini? Alikuwa ako na panga, akuwa na mawe, akuwa na chochote, akuwa na silaha yoyote. Kwani siku hizi polisi anaogopa t-shirt ya white na jamaa anatembea tu poa? Kijana hata anauliza tu, walai Maulana, mbona amenichukulia huyo? Kwa wale watu marafiki nimeshaipatana nao tangu nizaliwe, he was my best.
Kutoka Kangem pia Sabina Tabitha amesalia na huzuni kuu. Mumewe ambaye alikuwa ndiye mtegemezi pekee wa familia alipigwa risasi hadi kufa nje tu ya geti lao. Anasema mumewe hakuwa sehemu ya maandamano na sasa amebaki kulea watoto wao watatu peke yake.
Kwa nyumba ndio wanageuka tu hivyo waenda kwa nyumba na kushutiwa. Hata huyo mwenye walikuwa na yeye ameumia mkono. Sasa watoto nimeachiwa, nitafanyaje?
Sorry, ma'am.
Kwa familia ya Paulo Makori kutoka Riruta, maisha hayatakuwa kama awali tena. Nduguye Cosmas Murembe anasema Makori ambaye alikuwa seremala alikuwa akienda kununua vocha ya muda wa maongezi ndipo akakutana na kifo chake.
Mke wake ndiye alikuwa naye kwa nyumba, akasema alitoka kununua credit, ndiye akaweza kukumbana na askari na akapigwa risasi.
Kulingana na Hussein Khalid kutoka Vocal Africa, miili iliyotambuliwa hadi sasa inatoka Riruta, Kangem na Githurai. Anasema waathiriwa wote walipigwa risasi kutoka nyuma na hawakuwa tishio kwa maafisa wa polisi.
We have one from Kahawa West, we have one from Buruburu, and the fifth one is from Githurai. In Ngong, our team has informed us that there are three bodies, but there are also persons who are critically injured who are at that hospital.
Upasuaji wa miili unatarajiwa kufanyika kesho, hata wakati familia zinaendelea kumiminika kutambua wapendwa wao.
Ones.
We all saw yesterday Subarus moving around with heavily armed officers, and that could mean only one thing, that they were out there to eliminate Kenyans.
Kwangu mimi sina matumaini. Ile kitu naomba tu haki ya kupeleka mtoto wangu nyumbani niende nikamzike. Sina matumaini ya serikali ya haki kwa mwanadamu mdogo wenye hatuna maana kwa faida yao.
Hussein pia amesema kuna waathiriwa wengine ambao bado wako katika hali mahututi katika hospitali mbalimbali jijini. Familia zao zinapaza sauti zikidai haki na kuitaka serikali kuwawajibisha wahusika, zikiita mauaji haya kuwa ya kiholela na yasiyo ya lazima. Kilio chao kinaungana na wito unaozidi kuongezeka wa kuwajibika kwa wale waliohusika kufuatia maandamano ambayo sasa yameacha majeraha makubwa ya kijamii.
Kifagio Garbage Collectors inakuletea nafasi ya kuchafua mikono ili usafishe mtaa na ujitengenezee kipato. Tunasambaza stika zetu za matangazo na kila stika unayoshika ukiidunga kwa geti yoyote Unapata shilingi 6 papo hapo baada ya kututumia picha ya stika hiyo ikiwa kwa gate kwa simu yetu. Na bado ikitokea tutapigiwa simu kutoka kwa hiyo gate uliyoweka stika yako, 50% ya malipo ya mwezi wa kwanza kutoka kwa mteja huyo ni yako moja kwa moja. Kila stika ina nambari ya kipekee, hivyo ni rahisi kujua ni nani alileta biashara hiyo. Hii ni nafasi ya kujitangaza, kusaidia usafi na kuingiza pesa safi. Jiunge na Kifagio Garbage Collection sasa. Toa jasho, pata fursa, jenga jina na usafishe future yako. Kifagio, tunatoa taka, tunatoa ajira.